Azam, msikilizeni Kazungu anawashitua.
Ala, mapema tu.
Yes, kwa sababu shabiki wa Pele, mwanahabari maarufu Rwanda, amewahi kudumu afisa habari, anafahamu Apele huwa anafanya nini kwenye mechi hizi.
Mm. Mm.
Na anatusikiliza sasa hivi Clever
Mm. Ah,
Kwa hiyo
Kazungu.
mwenyewe.
anachozungumza Azam, muwe macho.
Mm.
Ukisikiliza kwa sikio la nje kama shabiki yoyote wa Apele au wa Rwanda au wa Azam, utagundua kuna hofu inatengenezwa.
Mm.
Cheo cha mkuu wa majeshi
Mm.
kutoa kauli kwamba Apele atashinda kwa 110%, maanake Apele wamejizatiti ndani na nje.
Mm.
Sasa kuna kuwa na kawaida timu zikiwa uwanja wa nyumbani kwenye mpira wa Afrika kuna kuwaga kuna kutoana mchezoni. Sasa ndio maana nikasema Azam wamsikilize vizuri ili wajiandae. Kutoana mchezoni kunaanzaga uwanja wa ndege, kucheleweshwa gari lenu la utaratibu, kupitishwa njia sio, kusumbuliwa mara sijui kucheleweshwa, mkasirike tu, mpeleke hoteli
Mm.
Sisi
ambayo sio.
Hayo mambo bado yapo?
mpaka ikifikia hapo na ukatuambia hizo ndo sababu ambazo zinafanya umefungwa, sisi hatukusikilize.
Ah. Yaani kwanza hayo mambo bado yapo?
Ngoja nimalize.
Sisi hatukusikilize.
Ngoja nimalize.
Ah.
Mtaenda uwanjani. Sisemi Apele wanafanya, nasema story ambazo zinazowahi kuwepo nyuma
Najua.
Soka la Afrika.
kuhusu yes, vyumba si vya kubadilisha nguo, fulani alivuta nini akaishiwa nguvu.
Ndio. Mm. Hizo bado zipo.
Hiyo sasa umesikia.
Mm.
Sasa hizi ni baadhi. Sasa hatujajua huenda watakutana nazo za aina gani. Lakini siku hizi kwa sababu kuna uratibu, kuna timu zinatangulia.
Zinatangulia.
Wanaandaa usafiri, wanaandaa sehemu za kufika,
Advanced team.
Ndio.
kukwepa hivi vitu.
Hata Coast walitanguliza watu Angola.
Sawa. Sasa Coast ni swala la uwezo uwanjani.
Ah, okay.
Hawajalalamika chochote Coast. Ila kwa sababu Azam wana huo uratibu, hiki kikombe wanaweza kukivuka. Lakini kwa sababu Apele wamejizatiti, hatujui watafanya nini. Kwa hiyo point yangu ni kwamba wajiandae na mazingira yoyote ambayo itaashiria watataka kuwatoa Azam mchezoni.
Mchezoni. Jambo la msingi sana umeongea.
Umeelewa? Yes.
Jambo
Yeah, mimi
Ndio maana mimi nimeona kwa majeshi lazima 110%.
ndio. Mm.
Tutawapiga. Ukiwa unamsikiliza unaweza kutoka mchezoni ukajua kuna hofu inatengenezwa.
Ndio.
Lakini they have to wake up. Huyu anayeongea sio mtu wa kumpuza hata dakika moja.
Tiga na
yeah. Anachokisema Abisai kipo sahihi kwa maana ya kuleta hofu ya nje ya mchezo, lakini timu inaweza kwenda kupata matokeo kutokana na ubora ndani ya pitch.
Exactly.
Nimewahi kusafiri na timu ya taifa katika mazingira tofauti tofauti, lakini mazingira mawili tofauti tulipata changamoto ya mfumo huu kwenye press. Tena tuseme kwa huku nchini angekuwa Karia, rais wetu ndio ana address press ambayo ina viongozi wote wa juu wa jeshi na jeshi la polisi pia.
Mm. Ndio.
Sio, unajua sio kitu cha kawaida sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Umenielewa? Kuwa na viongozi wa juu. Kwa mfano hapa tunazungumza kiongozi wa juu wa taasisi za hizi za ulinzi na usalama.
Jeshi.
Mnakuwa nao kwenye press ya football. Then rais wa shirikisho ya nchi husika anasimama na kusema mimi nahakikisha usalama upo vizuri, nimeambatana na fulani bin fulani ambao ranking zao sijui ranki za kijeshi zao na za kitaasisi ziko hivi. Mimi nafikiri katika waandishi wa habari wa Tanzania nilikuwa wa kwanza ku question. Yes, kwa sababu nilisikia hoja hii ambayo inakwenda kuhamia leo hii upande wa Rwanda kwamba lazima tutashinda. Litamkwa neno hilo. Mimi nikamuuliza yule rais wa shirikisho pale kwamba kwa nini unasema kwa nini mtashinda?
Yaani ulazima huo wa kushinda Mnautoa wapi?
Wa kushinda, yes, mnautoa wapi?
Kwenye football wenyewe mmeupata wapi?
Na mind you, mechi iliyopita ya one week iliyopita nyuma yake tulikuwa tumesuluhu hapa nchini. Sasa namuuliza swali, yes,
Nakumbuka tisha tulikuwa wote.
Mm.
ilikuwa tulikuwa wote. Tulisafiri safiri nchi kadhaa kwa kupitia movement hii, tulianza kwa kuogopeshwa hivi hivi, lakini concentration tukaenda kucheza na kupata matokeo kote tuliposafiri na timu, angalau hatukuweza kupoteza kuacha alama tatu. Lakini swala la tahadhari ambayo inatolewa na mwenzangu ni jambo la kuchukua, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una kitu nasema fitna til dunia, fitina za ulimwengu ndani yake.
Ndio.
Kwa Azam, kitu ambacho I'm so proud na Azam, wao wanafanya biashara na taifa la Rwanda ambao ndio uwanja wetu wa vita.
Mm.
Ina maana advancing team anaweza akatoka mtu kwenye panel ya ufundi huku nchini, lakini ataenda kukuta wenyeji ambao wanafanya shughuli za Azam pale. Kwa hiyo inaweza ikawa kuna baadhi ya vitu vikaepukwa kiwepesi.
Na kwa kukuongezea tu APR yenyewe wamedhaminiwa na Azam.
Wamedhaminiwa na Azam. Ila sasa ni Azam Media. Hii ni Azam FC.
Sawa. Wale wale bwana.
Sawa.
Umesema?
Wale wale.
Oruma.
Lakini kila mtu anataka kufuzu, hiyo ndio tofauti.
Sawa, hata Vitalo anataka kufuzu. Na chotaka kufahamu kwamba kaka
Kashapewa 4 huko.
kuna ni wakati sahihi endapo Azam akashindwa kusonga mbele akatolewa na APR. Ni wakati sahihi kwa Yusuf Dabo pengine kupewa mkono wa bye bye ndani ya klabu ya Azam au avumiliwe hata kama akitolewa.
Bana huyu bana.
Niende washroom au niende wapi? Niende msalani?
Mbona kama kaja mzima mzima.
Bwana wewe. Gadi umeweka wapi muziki? Oluma mpe bila idadi.
Mbona kaja mzima mzima? Mimi sioni kama viongozi wa Azam wana panic au watapanic. Yaani kuna hiyo, kwa sababu ninachokiona Azam kwa sasa kuna project ambayo wanaiandaa. Na hiyo project ilikuwa haiwezi kupimwa na kile ambacho watafanya kwenye mashindano ya msimu huu. Si ndio?
Hususan ya kimataifa.
Hususan ya kimataifa, kwa sababu timu ukiangalia imeingiza players wengi wapya. Si ndio? Now as we speak kuna wachezaji ambao hata mechi moja bado hawajacheza.
Ndio.
Si ndio? Mtu kama Mamadou Samake tunategemea kwamba awe ni integral part ya timu ya kikosi ambacho Azam wanakitengeneza. Lakini so far Samake hata mechi moja hajacheza. Chekina Diakite aliingia juzi jioni kabisa yani.
Yeah.
Si ndio? Na hawa ni aina ya wachezaji ambao wanategemewa kuwa ni mhimili wa kikosi cha Azam katika misimu miwili mitatu ijayo. Si ndio? Na hawa bado ni wapya, kwa hiyo sioni kwa namna yoyote matokeo dhidi ya APR yatawafanya viongozi wa Azam wa panic, watoke hasa kwenye njia kuu ambayo tayari wameanza kuielekea. Hilo mimi silioni. Na unajua uzuri, Azam FC haina zile pressure za mashabiki wa Simba na Yanga. Bado wanaweza kutulia wakafanya vitu vyao vya kimkakati wakiwa bado
Smart.
Kwa hiyo aendelee kusalia hata kama akitolewa.
Yes.
Sawa. Tutarejea mwana michezo kwa mengi ambayo tuko nayo bado kupitia Sports Headquarters.
TikTok.